Kwa facts.
Ehe.
Yanga muda wao umepita.
Ehe.
Yanga wao walikuwa wanachukua mpira wa Tigo Pesa, wa kutoa hela ndio wanashinda.
Sikiliza wewe, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Ehe.
Hayo maneno kwa maji.
Mdhamini mmoja kadhamini timu 10,
Mwaka jana tumeanza
Ehe.
yaani maana yake pointi hizo 30 ziko
kwa sare. Safari hii tumeshinda goli 2.
Subiri kwanza ongee. Ehe.
pointi 30 ziko tayari wameshaziweka pembeni, kwa sababu nani, mdhamini mmoja amedhamini vilabu 10.
Eh. Ehe. Eh. Ehe.
Kwa hiyo na ushindi wao wa pointi 30 tayari mezani.
Hayo si ndio kulalamika huko?
Sikiliza sasa mzee anachokisema.
Hayo kulalamika.
Ehe.
Ye sehemu adhamini.
Ehe.
Mbona unaona?
Ehe.
Unasema sikiliza kwanza, hao kwa maji.
Eh bwana, mimi naongea kwa facts.
Hakuna, sikiliza bana, sikiliza,
Ongea kwanza nikusikie.
Sana kukuda ongea.
sikiliza, sikiliza.
Ongea nikusikie.
Mbona unapani kula?
Simu ambayo angalia. Kwanza wapi bwana, mimi naongea na mtu.
Ehe.
Twende huku.
Sikiliza kwanza, sikiliza.
Huku.
Sikiliza.
Mimi nakusikiliza.
Mwaka jana tumeanza ligi.
Eh.
Kagera amekomaa, tumetoka sare.
Ehe.
Mwaka kabana kapigika goli 2.
Eh.
Kwa tumechukua pointi 3 tunaanza.
Ubingwa msimu huu upo?
Yaani 99%, 100% kwa sababu gani? Hawa wenyewe watoki.
Eh?
Sasa
Hawa wenyewe watoki. Mzunguko tarehe 19, tarehe 19.
amemaliza?
Eh.
Yaani kama hajapigwa goli 5 wanatafutana pale.
Amemaliza?
Yule jamaa yule anaenda kula sikukuu ya nini?
Amemaliza?
Yale magoli ya halali goli za Dula.
Amemaliza?
Ehe.
Yanga mpira wao magoli yao ya Tigo Pesa. Unaelewa vizuri? Na jambo la pili ndio nikwambie ndugu mtangazaji, huyu ni mzee wetu tunamfahamu hapa. Huyu mzee wetu anapenda, yani anapenda lakini wakati ya kitu akielewi anachokipenda.
Wewe unalalamika, wewe kuongea unalalamika.
Naomba nisikize vizuri. Huyu bwana Yanga mwaka jana walikutana na Kagera, tuna mtu fax.
Wewe unalalamika. Wewe kwa kulalamika.
Yanga mwaka jana amekutana na Kagera.
Wewe sio kwa kulalamika.
Mechi ya kwanza Chiwa anafunga goli dakika 31.
Wewe unalalamika. Wewe unalalamika.
Chiwa anafunga goli dakika 31 mwaka jana.
Wewe unalalamika.
Refari akasemaje? Achana nao baba, tia kapuni hiyo hiyo. Wakasema goli likakataliwa.
Wewe unaongea kwa kulalamika.
Wakati baadaye mpira umekwisha chambuza sababu ya goli halali. Unaona leo hii Aziz Ki anampa nani Kapombe, anampa yule nani Singeli. Yuko offside kabisa katika namba, wewe funga tu.
Sasa unaona sasa?
Unaona wewe funga goli la pesa la Tigo Pesa.
Anaongea wewe jamaa analalamika kwa sababu gani?
Unaona yani goli la Tigo Pesa, wewe funga tu.
Unaona?
Maana yake Yanga wanashinda kugundua.
Anaongea vitu ambavyo hafahamu.
Umeelewa vizuri?
Ehe.
Sasa ngoja nimwambie Simba mwaka huu tunachukua ubingwa mapema.
Huyu anaongea vitu ambavyo hafahamu. Unaona? Kwa unaongea vitu ambavyo hafahamu. Kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Tumeanza na ngao ya jamii.
Tuna vikosi viwili. Tuna vikosi viwili.
Goli ngapi zikatelewa kwako?
Tuna vikosi viwili.
Wewe goli ngapi mkatelewa kwako?
Yeye anitajia viwili na mimi nataja vikosi viwili.
Goli ngapi mkatelewa kwako?
Sisi tuna kikosi cha kucheza klabu bingwa barani Afrika.
Tunafunga ngao jamii goli ngapi mkatelewa? Lazima goli. Nimetaka pa.
Tuna kikosi cha ligi kuu. Wao na wao wataje kikosi cha klabu bingwa na wapange kikosi cha ligi kuu.
Unalalamika. Mna kitu. Ninyi unga yaani safari nyinyi mfanye kama mko.
Unaelewa vizuri hapo? Mimi napanga kikosi cha shirikisho
Ehe.
Wewe.
barani Afrika.
Ehe.
Unaelewa vizuri? Barani Afrika.
Eh.
Kikosi cha shirikisho barani Afrika. Vikosi cha ligi kuu nchini Tanzania.
Eh.
Nataja vikosi vingapi? Viwili. Na yeye kama mzee anaipenda Yanga, anaijua Yanga, anitajia wawili.
Walipo
Wawili, wachezaji wawili.
Anitajia vikosi viwili.
Unasema kupanga kwenye vikosi viwili leo.
mara wawili bado vikosi viwili bado vikosi viwili ni kuna Yanga, kuna wachezaji wa Yanga, kuna vikosi viwili.
Taja vikosi viwili vya Yanga.
Mwalimu anaamka ana tena kuelewa vipi?
Hujaelewa vizuri.
Kwa kuamka vipi?
Ehe.
Ngoja nikwambie.
Yanga kuna chama ngapi?
Ngoja nimwambie mzee wangu.
Hakuna vikosi viwili.
Ngoja nimwambie mzee wangu.
Ehe.
Sisi tuna wachezaji vijana.
Yote anaye
Ehe.
Yaani Simba mchezaji mkubwa ni miaka 25.
yuko
Mchezaji mkubwa Shomari Kapombe,
Miaka 25. Miaka 25.
Mohamed Hussein Tshabalala.
tunaona
25. Hawa wamezaliwa mwaka mmoja Muhimbili.
ndio ilikuwa baba moja mama moja. Ilikuwa mapacha.
Walizaliwa mwaka mmoja Muhimbili.
Wale mapacha.
Ila saa tofauti.
Ehe.
Unaona Shomari Kapombe kazaliwa asubuhi saa 4, Tshabalala alizaliwa saa 3 asubuhi.
Bado ndio umekwama. Yaani umekwama. Wewe ilikuwa mapacha.
Unaelewa vizuri?
Walikuwa mapacha.
Maana yake wamezaliwa mwaka mmoja.
Walikuwa mapacha.
Unaelewa vizuri?
Ehe.
Sasa naomba nitajie mwingine.
Eh?
Walikuwa mapacha.
Nitajie wengine.
Naomba nitajie mwingine.
Mzamiru Yassin naye.
Miaka 24.
Mzamiru Yassin.
Wewe taja Simba, Simba tuna vijana.
Huyu anatapatapa. Yaani huyu Simba anatapatapa.
Simba tuna vijana. Angalia basi. Angalia basi.
Bwana Dula, kwema?
Kwema, tunashukuru Mungu.
Mzima lakini umewashuhudia Young Africans watani wako ushindi wa mabao 2-0.
Mzima afya.
Unazungumziaje ushindi wao leo?
Nimeuona Yanga wamecheza mpira na Kagera, lakini kwenye magoli yao yote mawili tunaona kama magoli ya Tigo Pesa.
Eh?
Magoli ya Tigo Pesa.
Kwa nini mjomba?
Sababu
Eh.
rais wao engineer yeye amedhamini vilabu zaidi ya vina 10.
Eh.
Yaani maana yake wao wamewekeza pointi tatu tatu mara 10, utapiga hesabu hapo 30.
30.
Unaona? Kwa maana yake wao pointi 30 tayari tokea kabla mpira hujachezwa wao tayari wamekusanya.
Eh.
Ndio kitu kinachotuumiza kwa TFF.
Ni watu wazuri, wanaongoza mpira wetu kwa vizuri, lakini hili hawajalijua. Hili inabidi walitazame kwa macho manne. Waliangalie kwa macho manne.
Kwa nini hiyo tena?
Sababu
kama unaleta upingamizi wakati watu wanacheza mpira na unaonekana.
Hapana, Yanga wanacheza mpira lakini mpira wao yani ni wazee tuseme, yani wachezaji wengi ni wazee wamechoka.
Yanga wameshakuwa wazee.
Yani mchezaji mdogo pale ni Mzinze. Mchezaji mdogo Yanga ni Mzinze, ana miaka 30. Mzinze ana miaka 30.
Chama ana miaka mingapi?
Chama ana miaka 41. Chama ana 41, namba zao sio wanaficha ficha. Mimi nimefanya uchunguzi, Chama ana 41. Khalid Aucho ana miaka 46.
Khalid Aucho?
Miaka 46 kutoka Uganda.
Mwingine wakina Pacome?
Pacome Zouzoua ana miaka 38. Ana miaka 38.
Aziz Ki
Aziz Ki ana miaka 29.
20?
Na 9.
Kwa hiyo wote wazee.
Wazee wamepitwa wakati, sasa wanajilazimisha. Kwa hiyo nani mwili unataka, lakini nani akili inataka, mwili hautaki, umechoka.
Ushindi wa leo unaona Yanga wanaweza wakawa mabingwa tena msimu huu?
Yanga mwaka huu kwa ubingwa haiwezekani, kwa sababu Yanga sasa hivi wakati wao umeshapita. Sasa hivi ni wakati wa mnyama. Ubaya ubwela. Mwaka huu ubaya ubwela.
Simba Kwa hiyo unataka kumaanisha msimu huu Simba anachukua
Mwaka huu tunachukua mapema, kwa sababu mwaka huu tunataka tufanye mpango mmoja kwa miwili. Tunachukua pointi zote, tunachukua magoli ya kufunga, kipa wetu afungwe hata moja. Yaani maana yake tutakusanya magoli zaidi ya magoli 830.
Zaidi?
Magoli 830.
Kwa Simba ipi hiyo?
Simba hii uliona mwaka huu ya hatari. Simba hii forward anatisha, anapiga chenga hadi upepo.
Simba hii ya Mukwala.
Yeye Mukwala unaona bwana ni wachezaji hatari. Kuna ile nani ile mchezaji Simon Tari. Ile ni hatari, anakimbia kama treni ya Mama Samia. Hatari ile kitu ile.
Hatari huyo.
Anachukua watu sita sita. Yaani wanamuuliza, unaambiwa ametoka Uganda, ametoka kwao na nani Zambia, ametoka Zambia, watu wamepika sadaka kushukuru. Wamepika sadaka wanashukuru, wameondoka wale jamaa.
Kwa nini?
Hatari yule jamaa. Hatari.
Atakuja kuwakimbiza watu.
Mimi naona kama hivi wazee mwaka wote watapika. Wazee watatapika nyongo.
Wakina nane au mbona kama unapiga jiwe upande wa pili?
Si kama nani Kakome? Kakome mzee. Unaona nani huyu Aucho mzee? Chama Magwila. Unaona sababu mguu wake si mfupi. Walipokuwa Simba wakasema mguu mfupi, ameenda kwa wao. Unaona wamesema wa mguu umepona, kumbe yule ni Magwila yule yule. Unaona ni mguu mlemavu wa mguu, ila kwa sababu wanampenda wanachukua, afu kama umri umeenda. Sisi tumewakao tumesajili vijana damu changa, hatari. Simba hii hatari. Simba hii inakupiga huku unachekea. Kwa mfano, juzi juzi tulivyocheza tulivyoshinda goli 3, goli 4. Yule Ahoua alipiga goli moja na goli la tatu, alipiga golikipa mwenyewe anauliza semaje? Mpira ni kidaka, ningeifanyia check up ya operation mwili nzima. Ile goli hatari.
Ahoua.
Yule Ahoua akapiga mpira mmoja hatari, alimpeleka kwenye engo ya nyuzi 90 juu. Kipa anaulizwa anasema kabisa, mimi ningedaka mpira saa hizi niko montwari, nimeshafunikwa shuka nyeupe.